Mama mkwe, nilifika kwako nikakueleza.
Be. Sawa.
Kwanza nilifika kwa mwanao, mwanao akasema mama yote anayajua.
Ndio baba.
Na leo mimi nimefika kwako, tulikuwa na bwana Mohamed na mwanao yuko hapa.
Sawa baba.
Hii ndoa ililazimishwa, ili ndoa vipi?
Mambo mazito baba. Sina la kufanya baba, sina la kuongea. We mwanangu, eh? Nimekupeleka mbilini ukafanya hivyo kweli? Mwanangu, eh? Nimekupeleka mbilini ukafanya hivyo? Sura yangu nitaiweka wapi mimi? Eh? Haya, ongea unachotaka kuongea mwanangu, mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi mwanangu?
Mama, ndoa sio kula
Ndoa nini?
na wala ndoa sio mavazi kama vile ambavyo nyie mnadhania. Ndoa ni maridhiano ya watu wawili. Ndoa ni upendo kati ya watu wawili.
Haya mwanangu.
Sio yeye anipendi, bali mimi simpendi. Na mama, wewe unajua, sio kama hujui. Na hili jambo kila siku nimekuwa nikiliongea kwako tangu awali, kabla sijaolewa.
Mama mkwe, kila kitu unajua kumbe.
Mama, unisaidiaje hapa? Mshenga. Mimi mke wangu bado namtaka, bado nampenda, bado yupo ndani ya moyo wangu. Nafanya nini mimi?
Ah. Mama mkwe.
Mshenga, tutoke pembeni.
Mwanangu unanizalilisha kiasi hiki mwanangu. Unafikia hatua kunivua nguo mimi nguo? Sasa na hapa, yani sitaki kusikia habari zako. Sitaki tu hapa kukaa. Sitaki mwanangu.
Unanisaidiaje kwa hili? Maana sielewi kabisa mwenzio.
Mtihani huu mzito. Mkeo bado unamtaka lakini mkeo ndo hakutaki.
Kikubwa ndo iko.
Kisicho riziki akiliki. Allah ndo mjuzi. Allah ndo mwandishi. Yote alishaandikwa yatatokea. Hapo maamuzi magumu yatakiwa achukuliwe kama mwanamume.
Kama wema unauzwa, ningalikuwa milionea mimi, sababu sina roho mbaya. Kama wema unauzwa.
Hodi hapa nyumbani.
Oh baba, karibu baba.
Asante.
Baba huyo. Ah, wa Mbagala. Kwa Mama Samia huko. Haya baba, karibu tena.
Asante, habari za hapa?
Ah, salama tu, sijui nyinyi huko.
Huko si safi tu, Mungu anasaidia.
Haya baba, habari ya mjini?
Safi, si za huko.
Safi baba, mmependeza, mmekuwa wazuri wazuri.
Ah, habari ya mjini tena maji sasa hivi joto joto.
Hata sisi huku ukitaka kujifaidi joto lipungue mpaka ukapume. Baba, unakumbuka kupuma? Ah, ngoja nikakuandalieni chakula sasa ndani.
Ah, hapa hapana kwanza mama, nataka nielekee hapo kijiweni hapa nikasalimia rafiki zangu hapo. Nikawatembelee tembelee.
Sasa baba, nilikuwa nakwambia neno moja. Uko unakoenda uwe makini kwa sababu dunia sasa hivi sio kama ya zamani.
Oa wewe, dogo. Oa, kaa kwanza, kaa chini kwanza, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini kwanza tunapoka. Oa, kaa chini, oa wewe.
Tulia hii.
Oa wewe.
Mbona tuletea unyaligwa vipi?
Ndugu yangu si ndio huyu?
Ndio huyu mwanangu ile Black Beauty tunaona mwenyewe mtoto shombe shombe katoka Bongo au
Oa. Ndio huyu. Oa, unaumiza wewe.
Oa rusha huo hapo unataka nini? Kama itakufanya oa. Wewe je, jua babani.
Oa hapa ujue.
Ukaushe nini mwanangu? Ukaushe nini mwanangu?
Oa tulia kwanza.
Ulishaua. Oa bora tupeleke polini mwanangu.
Tulia itakuruka utapeleka.
Oa babani mwanangu. Oa mbona unafeli? Oa Oa babani mwanangu.
Oa kuona ana oa acha tu salama.
Mbona oa toka baridi sasa. Shika huko.
Jipinde, jipinde.
Shika huko.
Oa. Wewe tulia dude, tulia dude. Jipinde. Wewe si ndio msala kwako, jipinde mwenyewe. Sisi tushughulishe mambo yako.
Oa wanangu. Oa wameshafanya msala.
Oa.
Tunaenda kuelekeza wenzetu.
Ndio.
Mishale ikifika haina maelezo ya kumchukua kwenda kumtia porini.
Ya. Imeisha.
Oa sehemu yenyewe sio salama.
Baridi imeisha. Imeisha.
Oa ondokeni.
Oa sema nini wanangu? Ni kazi.
Oa lala tu. Baridi ndio tena.
Yule nyumba antena baridi.
Vijana wangu, leo kuna kikao cha dharura changu cha kuwaitia hapa. Sasa huko mtaani huko kijijini kwetu hapo kumetokea mauaji. Hayo mauaji yaliyotokea, yule kijana sasa tumchukue aje kutusaidia kwenye kazi zetu. Mnasemaje vijana wangu?
Pana mkuu.
Kwa nini?
Wewe mkuu, kila mwaka natoa sisi sadaka, kila mwaka natoa sisi sadaka. Wewe unatoa mwaka gani mkuu?
Sawa, nimekuelewa. Mimi sina mtoto,